Mbona masiala bwana wewe? Hem, njoo bwana.
Subiri kwanza. Vitu mdogo mdogo, doze doze.
Hivi mbona masiala ajabu hivyo?
Doze doze.
Mimi nimejiandaa vyote afu unaletea masiala.
Ndio umeshajiandaa ushafika. Kwa Mr. Uswege tulia. Cha. Cha cha cha. Haiwezekani. Umepaka mafuta gani? Umepaka mafuta gani nakuuliza? Oh, tumetoka baharini huko. Tumekuja kumwangalia kiti wetu. Tumegundua leo ameingia mkenge. Wewe sio mwanamke wa kutembea na kiti wetu. Una Isaya, mwanamke mbaya. Oh! Oh. Huwezi kutoka kulia kiti. Huwezi kutoka kulia kiti. Oh. Ah! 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 Huwezi kutoka kulia kiti. Ah!
Soweto, Soweto, Soweto.
Sikuishia hapo bwana. Kaanza kuchati vizuri kabisa. Chati naye pale, chati naye. Mchumba anaelewa kweli. Sasa kumbe bwana mtoto akawa anadai anasoma. Kwa sababu mimi ndo nikajivika sasa majukumu ya baba. Tuma sana maada haya, tuma tuma. Tani kwa tuma na kutolea. Tuma sana. Siku akaniambia bwana, mimi kuna mzigo inabidi nikauchukue. Mchawi nauli. Kaambia fresh nauli nikamtumia. Mara Sauzi kwa kuna migogoro. Walikuwa wanawazingua watu wageni. Ikabidi arudi nauli. Sisi mwamba nikatuma nauli, sina hela, katuma nauli. Tuma nauli airport. Mambo ya visa nini nini akawa anasumbuliwa sumbuliwa. Tuma tena pesa. Nimempigania wala mchumba. Ah, nimempambania sana. Hata mwisho wa siku nikaona mambo mpaka lini? Nikamwambia kwamba mimi nataka uje. Njoo Bongo. Mchumba kaanza kuniletea mambo mengi. Oh, mimi huku nimwacha mama, siwezi nikamwacha peke yake. Kama vipi, kama ananipenda kweli, njoo. Sasa nikamwambia mimi huko mgeni, sikujui nafika vipi. Akaambia usijali, haina shida wala nini. Na rafiki yangu nilikuwa naishi naye Sauzi, kwa sasa hivi yupo Bongo. Nakupa namba yake, muwasiliane naye ili wote mtokee kwa Madiba, eh? Kapoe sehemu fulani za Unyamwezi kishua kunjoa ma. Eh, unaelewa? Kasema fresh haina shida. Kule mambo nikajichanganya pale. Safari Mbeya mpaka Bongo hapo. Nikafika. Nikakutana nao huyu mwanamama ambaye amesema anakuja kunipokea sasa. Ambaye ndo Viki, ambaye ndo mpenzi wangu kipindi hicho sasa. Sina mahusiano naye yoyote. Kanipokea pale kweli. Tukatafuta guest ili
Ikamalika.
Nusa kijana, usiogope, nusa. Unakibamia kijana, unakibamia kijana,
Mganga ni kweli, yani katika jambo la kutapeliwa ni nini huwaga nakosa kosa nani peace, yani kwa sababu ya hicho kibamia hicho.
hautoboi sekunde 30.
Hiyo ni kweli.
Wazee wamenionyesha, tutakusaidia. Sema tu mademu anapenda pesa zako.
Of course unajua Mnyamwezi na hela zangu fulani hivi, kwa hiyo hawachomoi.
Wazee wanaahidi kukusaidia. Olia kamali wetu super super, olia kamali wetu super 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 super, olia kamali wetu super super super, olia kamali wetu super na madaku gake super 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 super. Yeah. Natamasha uwe super super oh super
Siku anavyozidi kutafuta tafuta passport ni za sisi kuamsha, tu tuna sehemu ya kupoa. Kwa hiyo tukatafuta guest pale, kaa. Mwezi wa kwanza ukaisha, masuala ya passport tu. Mwezi wa pili, hapo kumbuka mwamba anamwaga hela tu ili tuweze kupata hiyo passport. Mwezi wa tatu nikaona hapa tutoboi. Kaamua nivute chumba kabisa. Kaka. Vipi ambao watoto mguu bwana?
Samahani, unajua hii nguo kama inashuka shuka hivi chini.
Kaa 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 kaa. Mara nikaanza kumwaminia yule mtoto. Nikamwaminia, nikaamua tu nimtongoze. Mtoto kaja. Mahusiano tukaendelea, tunapendana, tunapendana mpaka nikafungua kagenge kangu hapo ili tuzidi kusukuma mambo. Sasa kuna siku huyo mchumba kaniuliza, hivi kwa mfano yule mzungu akataka uende Sauzi, utakubali uniache mimi peke yangu? Nikamwambia siwezi, kwa sababu mimi nakupenda sana wewe, mimi nakuaminia. Ndio nipokuja kuchoka, akaniambia yule mtu ambaye ulikuwa unachati naye, huyo mzungu ndo mimi. Oya, nilichoka. Akanionyesha mpaka vithibitisho, mpaka chatting. Oya. Hatari. Ko mimi pale kwa Viki nimeteseka, nimetoa sana hela, nimemwaga sana hela pale. Baba, pesa.
Sasa unajua nini?
Yaani unamwangusha mwalimu?
Samahani, samahani sana mwalimu. Lakini next time nitakuja tena ili unigie somo. Sawa? Wakati mwingine bwana.
Ah, unadharau.
Nitakuja bwana.
Ushafundishwa.
super super. Ndio tatizo lako kijana ni jepesi sana kwangu.
Asante.
Hapa umefika. Mi ndo mganga kiboko yao kutoka nyumbi hii bombi hii Songea na mjini.
Sasa kijana, ili tuanze tiba lazima utoe kishika uchumba. Wazee wanataka chochote kitu ukiweke mezani ili tuanze na tiba yetu. Ndiyo namaanisha mpunga, mane kwa Kiingereza.
Yaani wewe nilivyokuambia tu habari za kwamba nitaweza kukutengenezea maisha nikuletee macheni, ndio umeanza kuingiwa ingiwa na tamaa sasa. Hizo njaa zako bwana. Wewe wazee gani toka zamani tunajua wazee wanatakaga vitu kama mbuzi, kondoo. Wewe unataka tena habari za nani? Wazee wanamiliki wallet?
Kijana, we bado uko analogi. Hii ni dijitali kijana. Pesa kwanza ndio utibiwe.
Mimi ninachojua mganga, yani hizo sasa umeanza kuleta tamaa hizo. Hizo ni njaa zako. Wewe toka lini ukasikia kabisa wazee wao wana matumizi na pesa? Wao wanamiliki wallet. Wanaenda ba, wanakula vitu kama tunavyokula sisi. Wewe hizo njaa na ninavyoona kabisa hapa mganga, inaonekana kabisa wewe uhakika wa kula hapa haupo. Kwa hiyo hapo umeshaanza kuleta tamaa, kisa umesikia naweza nikakuletea macheni, naweza nikakutengenezea mazingira, umeanza kuingiwa na vitamaa tamaa vidogo vidogo. Wewe sema una njaa ya shilingi ngapi?
Kijana, nikikusema nikutajie vitu vya kuleta, nikuorozeshe, hautaweza kuvipata.
Usinisemee sasa. Mimi hakuna kitu ambacho kiko nje ya uwezo wangu. Mbuzi, si kondoo, ngamia wote mimi naweza nikaagiza hata chia hata wapi huko. Mimi hakuna mnyama yote ambaye mimi naweza nikashindwa kunani. Wewe usinisemee mimi.
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa. Fresh. Shwari kabisa.
Eh, niko poa.
Sawa. Vipi kuhusu mkono?
Unaendelea vizuri.
Sasa hivi hauumi kama mwanzo. Ni jambo zuri, ni jambo zuri. Sawa, unakumbuka kuwa nilikuahidi kuwa nitakuletea ile simu? Nimeleta sasa. Simu yako hii hapa.
Asante.
Sawa, usijali.
Asante sana.
Ashujaa. Noma.
Sijui hata amenijulia wapi.
Labda siku ile maana kulikuwa na watoto wengi.
Ah, siku ile kwenye ile tukio pale.
Pengine ndo walikufahamu hapo.
Ah. Huenda bwana labda. Haya, uwe na siku njema basi.
Asante. Bye.
Bwana.
Mimi kila kitu, wanyama wote mpaka pundamilia sijui manini au wote wako kwenye uwezo wangu mimi. Mimi ndio Mr. Huswe.
Mahokolo vambuya kwa mgoni huko ndiyo msaada. Wanataka paka wa bluu, isitoshe mwenye meno 70 yaliyokoma vizuri, apatikane leo leo ili tukutibie.
Kama paka wa blue sawa. Mimi pale mtaani kuna paka. Afu yule paka yule ni kama hana mwenyewe yani. Yule mimi naweza nikamchukua alafu nikampaka rangi wa blue alafu nikachukua na meno mengine yale, siku na yale meno sasa hivi ya kuuza hapa nikampachika ili mradi meno 70. Hilo linawezekana mganga hilo.
Kijana, naona unaleta drama, unaleta utani kwenye kazi. Hii ni kazi yangu kijana, na usinifundishe cha kufanya. Kinachotakiwa aje paka original mwenye rangi ya blue ya kutoka kuzaliwa nayo, na mwenye meno 70 yaliyokamilika.
Sasa huyo paka kwanza kutafuta paka wa blue wewe ushaikumuonaga na kwanza kufanya sensa ya meno ya paka mpaka afike 70, huyo si kazi nyingine.
Basi wazee watakusaidia kupata vitu hivi kwa njia ya rahisi kabisa. Wao najua watavipata wapi. Ndiyo, jiongeze kijana.
Sasa hiyo huyo paka wa blue inaweza kagharimu shilingi ngapi?
10,000 ya Kitanzania. Yeah.
Ndio.
Kuona kuzunguka kote mara paka wa blue, shida yako ni shilingi 10,000 ukaagize kiepe ujirie. Maana ushaona mtu katoka mjini, uswe kama uswe. Umeona sasa hapa ndio pa kujilambia visosi. Sasa 10,000 shida iko wapi? 10,000 unalipa namba?
Lipa namba sina kijana, ila na namba ya mwanangu sana. Yeye amesajili kwa namba ya NIDA, tena kwa alama ya vidole. Nitakutajia hiyo namba.
Lete namba hiyo natuma na kutolea mimi.
Oliae kamali wetu supa. Oliae kamali wetu supa 07. Supa supa oliae kamali wetu supa 67 supa supa 02. Oliae kamali wetu supa supa na madaku gake supa 75. Supa.
Sedede, umeona mnyama ule?
Nimeona mdogo wangu.
Sababisha sasa.
Ah, dogo fudu, dogo fudu. Tulia basi, sikia sasa. Yaani kwanza dogo umetisha yani. Vile vile kama nilivyokuambia na wewe ndio umefanya vile vile. Kula kwanza tano hizo. Ah, fresh, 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 au sio? Sasa sikia sasa. Chukua kwanza hiki kibunda hapa hiki. Kibunda hiki. Unaona kibunda hiki? 2000 sawa eh? Hii hapa hii 2000 yako wewe. Sasa hii hapa hii ndogo hii, shika. Hiyo hapo hiyo ndogo hiyo. Kuna mchongo mwingine huo nikikugea ukifanya vizuri kabisa nakupa hela nyingi zaidi ya hiyo hapo hiyo. Umesikia? Hela kibao yani zinakuwa zote zani zako wewe hapo. Sawa mdogo wangu? Dogo fudu, fudu boy, fudu boy.
So it, so it, so it, we, so it. We don't mind nobody business now. We don't give them second chances now. We don't mind nobody. We don't give nobody. We don't mind them. We don't give them. We don't mind nobody. So what? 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 So what?
Yaani mwenzako nina ugwadu hapa, nina umbeni, nataka nikwambie, naona nikosha nikauka shoga yangu. Gift shoga yangu. Hey. Shoga we, yani kuna mkaka hivi ni rafiki yangu. Basi kaniambia nitaka mwanamke wa kuoa. Nikasema kakangu hata usijali, nina shoga yangu kipenzi. Katulia. Ila kama unavyomjua Gift shoga yangu hajatulia wala nini. Ukiwa na 2000 3000 unaenda. Nikampigia simu. Shoga we, kuna mkaka anataka mwanamke wa kuoa. Ila mimi nitafanyaje? Subiria atume nalo nifanyaje nikupeleke. Mimi nikampa namba za simu shoga yangu. Basi nilivyompa namba za simu, sijui ilikuwaje mwenzangu, kavaa kitomboi nakwambia. Wakaenda kukutana huko Temeke hospitali. Sikiliza basi na yeye nimalize. Ah, unanikata. Kwanza mimi najiamini eh. Najiamini Zula Mapiano mimi mtoto wa Soweto. He, kuna mwingine kama mimi? Kwanza ukiangalia rangi yangu wenyewe na mpaka mafuta 2500 tu, lakini ninang'aa. Sitishi. Kwanza ushaona mimi atembea na mwanaume wa ajabu ajabu. Mwanaume nikatembea mimi mwanaume wa 2000 2000 mimi naanzia wapi? Bora tu nimpe bure tu shoga yangu. So nimeanza mimi naongea, au wewe mwenyewe ndo mgawa dozi hivyo hivyo. Halo. Bwana nichoshe muongea, yaani mimi nimeongea maneno yote wewe uongei. Udugu. Acha dharau basi, mbona uongei? Ndio shida kutumia mitandao ya kitajiri jamani. Yaani ukiwa unampa mtu umbea tu simu inakata. Ai. Yaani umbea wenyewe umenikapa hata sijaumaliza naona simu yenyewe sasa limekata. Jamani jamani. Haya bwana. Nikirudi baadaye nikirudi nyumbani nitamcheki.
Vipi? Mbona umevaa tena nguo?
Hivi mbona sikuelewi? Unaenda unarudi, unaenda unarudi. Yaani nimevua nguo zenyewe nimekaa ni watu nivae tena. Kwani vipi mbona sikuelewi?
Nilikuwa naangalia tu, unajua bwana, hapa nilikuwa nafikiria ukiweka ua moja pale likalala mpaka hivi, ukaweka lingine lile pale likalala mpaka hivi, afu ukaja ukaweka na lingine hapa likalala mpaka hivi, afu kuna zile ngo moja hivi unapiga hivi. Oya, unyama, yani mtoto, alafu ukiingia kama wewe hapa nje design. Kwa hiyo kuingia kutoka nilikuwa na design kichumba yani, alafu na mtoto mzuri kama wewe ukiingia room yani mwenyewe wewe unafurahi.
Mwenzio nimekusubiria, nimekusubiria naona sielewi. Unajua nimekwambia leo naenda kwenye mechi.
Ulichokifuata najua ndugu yangu, lakini sasa si ndo tunajiweka kwenye 442. Unajua unatakiwa uangalie bana, hapo unatakiwa upandai mashambulizi, unakaa na benchi la ufundi, mnaangalia, mna design. Huwezi kwenda kimechi mechi ovyo ovyo hivi, kwa sababu hii mechi ni muhimu, tumeipanga kwa muda mrefu.
Yaani nimekumiss ndio maana siachi kukupigia simu. Eh. Ndio maana unakuta siachi kukupigia simu. Yaani vile kwa sababu nimekumiss. Unakuta imepita tu siku moja nimekupigia simu. Eh.
Hivi ni mara gani ambayo unampigia mume wa mtu saa hizi asubuhi? Wewe nani ambaye unampigia mume wangu asubuhi hii? Au hajakwambia kwamba ameoa huyu? Hajakwambia kwamba ana mke? Tena ukome ushike adabu yako kama hujafunzwa mshenzi wewe. Unawashwa au? Kama unawashwa wewe mume wa kutosha unakaa unatupigia pigia simu unampigia mtoto wako simu asubuhi yote hii. Huyo mume wako wa kutosha hakuna. Hata kama ndo mwanao ndo mnapigiana simu saa hizi eti mmemisiana. Mnamisiana nini na mtoto wako? Hivyo anaweza kuwa mtoto wako. Mbona familia ina nuksi sana hii jamani? Alafu sina nakusikiliza nini sasa? Nakusikiliza nini? Nimekukuta hapa umekaa na mume wangu, yani mnaongea vitu ambavyo hata havieleweki. Mnakaa eti mnamisiana, si mnatumiana hela. Kwa hiyo unamchuna mtoto wako, si ndio? Mimi anipi hela ili akupe wewe mama mtoto, unamfundisha? Unamfundisha ndio hizo dawa zako ndio zinafanya kazi. Sasa tutaona hizo dawa zako na dawa zangu zipi zenye nguvu. Mshenzi wewe, tena malaya mkubwa sana wewe. Naona niangalia nini? Ndio nimeshakwambia, yani wewe ni malaya mkubwa tena mzoefu. Unalala, sisi familia yenu mnalana, yani wewe na mtoto wako wote mnalana, naona mnanitia nuksi tu. Yaani tokea nimekutana na huyu mwanao nazidi kupauka, nazidi kuchakaa kila siku. Sijui umemtafutia makaburini au umemtoa wapi? Maana target siku yenyewe sidhani kama uliweza hata kumpata huyu mtoto. Mtoto umemtoa makaburini. Yaani napata shida, yaani kwa nini napata shida baada ya kuja hapa? Wewe mwenda azimu mkubwa wewe, usiniambie mimi nikusikilize. Na una bahati amekata, angeendelea ningemuonesha.
Ni mama yangu huyo.
Mama yako ndo mnakaa mnaongea habari za kumisiana? Mnamisiana nini na mama yako? Wewe unamisiana nini na mama yako? Mnapendana sio mnapeana hela. Wewe ushawahi kunigea hata mia yako wewe? Ushawahi kunipa hata mia yako? Mimi nakaa hapa na kuvumilia, nashinda njaa, nalala njaa. Hata mia yako siioni. Alafu mnakaa mnapeana pesa na mama yako. Wewe mama yako ndo unampenda sana, si ndio? Mimi hapa kunitunza unitunzi. Kila siku unakaa hapa, nakaa yani nachakaa azidi kufubaa. Kumbe mama yako unamtumia pesa vizuri. Si ndio mama yako ndo unamjali? Basi nenda kaa na mama yako. Kaishi na mama yako. Na kama pale chini hapa kutoshi pa kulala, sasa utaenda kutafuta pa kulala.
Mke wangu.
Uzuri unanijua sana, nilivyo mnyonge, kukunja ndita siwezi, wanakubembeleza hata kama kosa lako wewe. Kama shetani ningempa nafasi, huenda labda tusingefika tulipofika. Kagundua penzi lako sumu, najua mwenyewe.
Mbona masiala bwana wewe? Njoo bwana.
Subiri kwanza, vitu mdogo mdogo, doze doze
Hivi mbona masiala ajabu hivyo?
doze doze,
Yaani nimejiandaa vyote afu unaletea masiala.
ndo ameshajiandaa, ushafika kwa Mr. Uswege, tulia. Cha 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 cha. Haiwezekani. Umepaka mafuta gani? Umepaka mafuta gani nakuuliza? Oh, tumetoka baharini huko, tumekuja kumwangalia kiti wetu, tumegundua leo ameingia mkenge. Wewe sio mwanamke wa kutembea na kiti wetu, una Isaya, mwanamke mbaya. Oh! Oh! Huwezi kutatafulia kiti, huwezi kutatafulia kiti.
Welcome to my city.
So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it.
We don't mind nobody business now. We don't give them second chances now. We don't mind nobody. We don't give nobody. We don't mind them. We don't give them. We don't mind nobody.
So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it.
We don't mind nobody business now.
So it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it, so it, so it, so it, we, so it.
We don't mind nobody business now. We don't give them second chances now. We don't mind nobody. We don't give nobody. We don't mind them. We don't give them. We don't mind nobody. So what? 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 Anadanga danga danga ila pate uhai. Anakaba kaba kaba.